Afu G, usichokielewa hapo ni nini? Mimi na wewe chama chetu hichi, yaani umeona haitoshi, umeninafikia mimi ukaona haitoshi, ukaenda kumnafikia mpaka kiongozi wetu. G, umekosea tena, umekosea sana.
Nimekuvumilia, umeongea sana. Sasa hebu ngoja nitapike. Ha, huyo mkuu unamwogopa wewe, wala sio mimi. Kwako huyo mkuu wako ndio bora, sio kwangu mimi. Ingekuwa bora hangekusaidia kukupa vitendea kazi. Mbona ulitoka huko kaja kwangu mimi? Simuogopi kwa chochote, kwa sababu hana cha kunitisha. Hapo nimetoka ninacho cha kujivunia. Vipi kuhusu wewe? Mpaka leo bado unaye, huna kitendea kazi hata kimoja.
Wewe ni msaliti eh? Hivi unajua dawa ya msaliti ni nini? Unajua dawa ya msaliti ni nini nakuuliza? Eh?
He, mkuu. Karibu kiongozi. Yaani ndio nilikuwa nimetoka kukusifia hapa sasa hivi kwamba wewe ndio kiongozi bora kushinda viongozi wote hapa. Hata huyo mkuu wa anga hafui dafu kwako.
Nini huyu, utakufa vibaya wewe G wewe. Aya, naomba uongee kile ulichokuwa unaongea kuhusiana na mkuu.
Hebu tazama na utatalika kwanza. Hivyo mwanamke, mbona umekuwa mtu wa ajabu sana?
Mimi?
Hebu tazama nywele zako. Nywele kama mpunga wa kisere. Unawashwa, unataka kukunwa. Minywele timu timu na kwenye shule unataka kutia timu. Una masikio makubwa sana, lakini hata usikii. Tazama macho yako makubwa, lakini pia uoni.
Mkuu, usipende kusikiliza maneno ya waja. Sina chochote nilichokizungumza. Nilikuwa nakusifia tu mwanzo mwisho.
Nisikize vizuri. Maneno yote uliyozungumza nimeyasikia vizuri sana. Wala sina haja kuhadisiwa tena. Na siku zote kwangu mimi yoyote aliyofanya kosa sina huruma juu yake. Wewe ni wa adhabu.
Mkuu, naomba unisamehe. Sina chochote nilichokifanya mimi, sijazungumza chochote. Usisikilize maneno ya watu.
Kelele. Eti nisamee, nisamee. Unashobo eh? Unashobokea dundo. Eti unataka kutusaliti sisi ili uende kwa mkuu wa anga. Sasa huyo mkuu wa anga tuone kama atakusaidia chochote. Wewe ni wabakola.
Kweli mdomo uliponza kichwa.
Rose. We Rose. Mbona unalia tena? Eh? Nini shida? Alafu isitoshe umegonga mlango kule, unajua unasimama huku mbali. Kuna tatizo?
Matatizo yapo. Afu matatizo ni makubwa sana ambayo mimi siwezi kuyastahimili kabisa.
Tatizo? Tatizo gani hilo tena? Uliniambia unaenda kwa baba yako na unaenda kuangalia matibabu yangu mimi. Alafu sasa hivi unajua kuniambia una tatizo au umepitia kwa mjomba wako?
Yaani huyo mjomba ndio simtaji kabisa, maana sitaki hata kumuona wala kumsikia.
Ongea basi afu. Unasikia? Usilie. Maana ukiwa unaongea unalia mimi ndo unaniumiza zaidi. Kuna tatizo gani? Niambie.
Yaani ili wewe upone imenibidi niweke penzi langu rehani.
Penzi rehani? Sijakuelewa ujue. Yaani kivipi yani? Na unamaanisha nini?
Yaani mimi niko tayari hata kufa ili mradi tu wewe upone.
Rose, masuala ya kufa yanatokea wapi? Afu mbona tunatishana? Eh? Au baba yako akwambia ili nipone mimi lazima wewe ufe? Au amekataa kunitibia?
Yaani bora hata angekataa kuliko hichi alichoniambia.
Kama baba yako akubali kunitibia, aya wewe kinachokuuliza ni nini? Au hutaki mimi nipone? Rose, naomba basi uweze kuniweka wazi. Kuna nini kinachoendelea?
Ili wewe upone inabidi tuachane kweli. Mimi nawezaje kuvumilia sasa hilo jamani? Kwa nini ananipata tu mimi?
Rose, kuna muda mwingine uachage utani. Lakini mimi sina shaka na baba yako. Baba yako kakwambia kitu uzima. Nitakuwa nikajitambulisha nyumbani kwenu. Kwa hiyo kama akakubali kunitibia, mimi naona twende ndani tukajiandae kwa ajili ya kesho kwenda kwa baba yako. Naamini baba yako atanielewa.
Hivi unajua kupasa kabisa kufanya hichi? Nini sasa? Nini sasa hichi umefanya?
Rose, mimi naomba unisamehe kwa nilichokifanya. Na naomba unisamehe. Najua nimekukosea. Lakini kwangu mimi nisingeweza. Yaani kulala na mwanamke hadi asubuhi. Afu mimi kumbuka mimi ni rijali. Kwa hiyo nisingeweza kuvumilia.
Nyamaza. Kwa kosa langu mimi ni kukuamini, si ndio? Au kosa langu mimi ni kulala hapa? Au labda kosa langu ni kukiangaikia hicho kidonda chako, si ndio? Hivi ulishinda nini kusubiri hata kidogo tu wewe mwanaume wewe? Sasa ulichokifanya ni kikubwa kuliko unavyofikiria na umekosea. Kipo umekosea pakubwa na utakuja kujutia hili.
Rose, mbona kila unapoongea unazungumzia kidonda tu? Kwamba ina maana baada ya kufanya hili tendo nitakufa au baba yako akupa masharti kwamba mimi kufanya hadi nipone? Alafu mbona hii tiba imekuwa na masharti mengi hivyo? Nilikukuta pale unalia. Nimekuuliza lakini hujanipa majibu ambayo yanakamilika na majibu yanayojitosheleza. Rose, mimi naomba unisamehe. Nisingeweza kufanya hii kitu, ina maana kwamba ningeonekana si uzuri katika vikao vya wanaume.
Aya, sasa umeshafanya sasa. Furahi sasa. Ruka ruka. Kwanza umeridhika kitu gani? Hivi mapenzi ya kulazimisha yana ladha?
Rose, yaani kwetu sisi wanaume Yaani ni kama mpira. Yaani huu umefunga kwa mkono, huu umefunga kwa mguu, huu umefunga kwa kichwa. Na refa hata kama akikataa, lakini VAR ikikubali ina maana inakuwa ni goli. Sio kwamba nakutusi, ila kwangu mimi ni furaha.
Pumbavu wewe. Kumbe huna akili kabisa. Yaani nakwambia Kiumbani, kwa hiki sijakipenda, sijakifurahia na sijapenda.
Sawa, hujapenda, lakini kiukweli umenifurahisha sana. Lakini nilikuwa naomba tusijadili kitu ambacho kimeshafanyika. Naomba tuweze kujiandaa kwa kusubiria hapa kuche ili tuweze kuondoka. Bodaboda huwa ni shida kweli kweli.
Na matatizo yaliokuwa kijijini.
Lakini Rose, labda nikwambie tu, mimi nitakabiliana na kitu chochote kile kitakachotokea. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa. Kama umeamua kwa upande wangu, na mimi nitakuwa upande wako.
Sawa. Usijali. Kikubwa inabidi tuwe na makubaliano tuliokubaliana pale ndani, na inabidi sisi tunaenda kwa ishara.
Mimi nakubaliana na wewe, na kama umeamua kunipambania, siwezi kukuacha. Na kama umeamua kulibeba tatizo langu, na mimi nitabeba matatizo yako.
Pale nyumbani kuna vitu vingi sana ambavyo nimekubaliana na baba. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana kwa kila jambo tutakalolifanya na kwa kila hatua tutakayopiga.
Sawa, lakini kwa sababu wewe ni mwenyeji, haina budi kuwa unanikumbusha kila wakati.
Sawa.
Pikipiki ile.
Rozi, Rozi binti yangu.
Abe.
Njoo mwanangu. Ino mama ino, ino mama ino,
Ino tata ino, ino tata ino,
ino tiba ino, ino tiba ino.
Se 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 se.
Rozi binti yangu, siku zote wanasema kwamba mvunja makubaliano hana jema mbinguni wala ardhini. Ningekuomba usiwe miongoni mwa wavunja makubaliano, uwe kati ya wafuata makubaliano wazuri.
Wala usijali babangu, mimi siwezi kuvunja makubaliano yetu, na ninakumbuka kila nilichokuahidi na kitaenda kama tulivyopanga.
Bila shaka unakumbuka kwamba tulikubaliana nini? Tulikubaliana nini vile?
Najua baba, tulichokubaliana kwamba endapo Kiumbani akipona inabidi nikubali kuolewa na Kaji.
Sawa. Sasa ndio naenda kumfanyia tiba. Narudia tena mwanangu, chonde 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 chonde, nisingependa uwe miongoni mwa wavunja makubaliano, maana endapo utayavunja makubaliano yetu, Yatakupata madhara makubwa makubwa na makubwa zaidi. Nisingependa tufike huko mwanangu.
Baba.
Na mwanangu.
Na mimi sinaruhusiwa kuja huko?
Hapana mwanangu, usiwe na wasiwasi. Wewe baki, acha tu mimi niende. Kila kitu kitakuwa vizuri. Asante.
Baba, naomba unisaidie kutokana na hali yangu hivyo ninavyoiona, maana napata maumivu makali sana. Baba, naomba unisaidie.
Msaada nitakupa, ila tu kumbuka kwamba hicho kidonda hicho habari yake ni kubwa sana, na usikichukulie kwamba tiba yake ni sawa na chumvi au sukari ambayo huongeza ladha kwenye kiliwacho. Hapana, tiba yake ni kubwa kidogo, na maelezo yake nitakayokupa, kwa upande mwingine labda unaweza kufikiria kwamba ni masharti, lakini si masharti, bali ndiyo kanuni za tiba. Iko hivi, naamini kabisa kwamba aliyekujulisha hapa ni binti yangu Rozi.
Yaani ni bora maumivu ya muda kuliko ya kudumu. Nateseka sana, nashindwa hata kulala. Mi hata hayo masharti unayotaka wewe mi nitayafuata, ili mradi tu naomba nipone.
Sasa basi, ningependa sana kama nilivyokuambia kwamba nitakupa maelekezo ya hii dawa ambayo kwa upande wako unaweza ukafikiria kwamba ni masharti, lakini sio, bali ni kanuni za tiba. Iko hivi, ningependa sana hayo maongezi ambayo mmeongea na Rozi akakwambia kwamba baba yangu anajua tiba, ningependa yawe ndiyo maongezi ya mwisho na yeye. Namaanisha kwamba mawasiliano yako wewe na Rozi.
Baba,
Huo uchungu ni wa kidonda au ni uchungu wa neno nilokuambia?
Sawa, nitafuata unachokitaka wewe.
Tiba hii ina uchungu kidogo, lakini inasemekana kwamba ukitaka tamu lazima upitie kwenye iliyo chungu. Sasa kwa sheria pekee ya hii dawa, unapopakaliwa kwanza inataka pumziko. Kwa maana hiyo utakwenda pale kwenye kibenzi, unatakiwa ulale kifudifudi, namaanisha kwamba tumbo chini, kwa sababu hii dawa inatakiwa ipigwe na upepo ndani ya nusu saa.
Kitovu, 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 kitovu. Kwani mila gani? Mbona kama ina siri ndani? Mwenzako natamani uniambie, yeah. Maana marafiki kila siku wananiambia, naona kuna kitu unanificha mama. Hizo mila na desturi gani za zamani ama za sasa?
Oya vipi?
Karibu.
Wewe sio kunikaribisha mimi. Mimi ndio nitakuwa nikukaribishe wewe.
Usilolijua ni usiku wa giza, mbele sioni mapicha picha kama naigiza.